Serikali imesema inafanya jitihada za kuhakikisha wajasiriamali wadogo wanapata masoko ya bidhaa zao, hali ambayo itawajengea uwezo wajasiriamali hao kuzalisha bidhaa bora zaidi zitakazoweza kushindana katika soko. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza kwenye maonyesho ya biashara ya China Direct, afisa tarafa kata ya Magomeni jijini Dar es Salaam, Fulgensi Lisakafu, amesema serikali inatambua umuhimu wa kazi inayofanywa na wajasiriamali wadogo.
Kuweka ubora, na mara nyingi viongozi mbalimbali wamekuwa wakisisitiza, hata Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kutokana na hoja za wataalamu kwamba ufungishaji, na kwa kweli umeona tokea tumeanza banda la mwanzo mpaka sasa hivi wamekuwa wametengeneza bidhaa vizuri, hata package, namna ya ufungaji na vivutio. Kwa hiyo tunaomba muendelee hivyo, na serikali itaendelea kwa nani kushirikiana na taasisi mbalimbali pamoja na hiyo Chinese Direct.
Naye mkurugenzi wa kampuni ya China Direct ambaye ndiye mwandaji wa maonyesho hayo amewataka Watanzania kujenga tabia ya kutumia bidhaa zinazozalishwa nchini mwao.
Watu wengi wana ujuzi wa kutengeneza vitu lakini hawana soko. Vitu vya kutoka nchi za nje vinawamalizia soko. Kwa hiyo tunahitaji sana sana kuhamasisha watu wetu waanze kupenda vitu vya ndani humu.
Maonyesho kama haya, matarajio yangu kwamba ni kupata masoko zaidi na kuwaomba wenzetu wafanyabiashara wengine wadogo wadogo wajasiriamali kwamba sio vitu tu vinavyotoka nje vyenye thamani, vitu pia vya hapa nchini tunaweza kuvitumia, vina thamani kubwa na ni vitu vizuri na ni bora zaidi.
Kufanya vitu zaidi ya kile ya unga wenyewe wa muhogo. Watu wengi wanaweza sasa wakajikita kuwekeza kwenye mambo ya keki, mambo ya nani. Kwa hiyo ujasiriamali unakuwa. Kwa hiyo nimeiona ni chain nzuri ya ujasiriamali na ukuzaji kiuchumi kwa wananchi wetu.
Maonyesho haya yanatusaidia kupata masoko kwa njia tofauti, hasa kwa njia kama hii ya maonyesho, kwa njia ya matangazo, na hasa kuweza kuonesha kila mjasiriamali mdogo aweze kuonesha bidhaa yake iko namna gani, anaitayarisha namna gani, anaiandaa namna gani.
Maonyesho hayo ya siku 10 yamewakutanisha zaidi ya washiriki 150 kutoka jijini Dar es Salaam.